Nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Baada ya kuyasema hayo, naomba uchukue udhu kisha uelekee qibla, tuanze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu wao hawatahiriki, muda wote wanatokwa na hedhi kwa sababu ya vurugu za huyo jini, au watakaa hivyo hivyo kwa sababu la mahala, no way out, hakuna njia isipokuwa tutasomea hivyo hivyo, kwa sababu hawatakuwa wasafi. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Kwa sababu wewe ni jini mahaba, ushamvunjia ndoa zake nyingi, umekaa katika kifua chake mpaka akahisi kuna nyama, kumbe unamtia ghadhabu na kumchukia mwenza wake. Ewe jini makata, ewe jini Ummu Subiani, ewe ruhani, ewe jini janu, ewe jini adukhan, na majini wote wenye idadi ya koo 200 ulioingia katika mwili wake, kama uliingia kwa njia ya hewa, uliingia kwa njia ya ndoto, uliingia alikukanyaga, epusha visasi vyote, anza kuondoka katika mwili wake, uache mwili kama ulivyo. Basi tena irudishe akili yake, asiwe kama mwendawazimu kwa sababu ya fitna zako wewe. Aya, tunakuomba uondoke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya, tunaanza na jini nambari 1, wahid, 1, 2, 3, twende 1, 2, 3. Bismillah. Usijali, usione uchungu, hii si mali yako. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhawifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Wa laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ayuha almushahiduna alkiram, السيدون والسيدات, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji, ladies and gentlemen, peace be upon Shia or peace be upon you. The first of all, siku ya leo nataka kuzungumzia dalili za mtu aliyeingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa ni nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kubana kifua. Namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Namba 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba 5, kizunguzungu. Namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama Wakati wa hedhi na kupata damu nyingi au kupata damu chache sana. Namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ikiwemo hasira sana. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi. Namba 12, maneno machafu kwa mwenza, kwa mume au mke, na punde tu majuto. Nambari 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwako peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume huishiwa nguvu. Nambari 21, kujihisi unaingiliwa na sio ndotoni. Nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maasia na machafu na maovu. Nambari 23, hasira, uvivu pamoja na hofu na uoga bila ya sababu. Nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako au hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya jambo hili. Nambari 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine na vitu vya kipuuzi, gazeti, redio havikuletei usingizi. Nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Nambari 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi hata kidogo mbele ya mume wake, akawa albarraqa. Nambari 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio, pamoja na kusikiliza kupita kiasi music. Nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Nambari 31, kuota ibada zisizo kuwa na mwelekeo. Nambari 32, kulia, kusema, kucheka na hata kulia usingizini. Nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia na kuhisi kama kichwa chako ni kizito mpaka unashindwa kukibeba na kushindwa lihatihi takbir, kuleta takbira ikakushinda au kushindwa kusoma Suratul Fatiha. Nambari 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Nambari 35, kuota watu watishao. Nambari 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe mwenyewe wala si mtu wa ibada. Nambari 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, mzimu. Nambari 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Nambari 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile au wewe unaingilia kinyume na maumbile au unafanya mapenzi ya jinsia moja. Nambari 40, kushtuka mara kwa mara usingizini na kuamka ukiwa unakohoa sana hali ya kupaliwa au na kuhisi kana kwamba unakufa, unakata roho muda huo huo. Lakini nambari 41, kuibiwa pesa ama simu ama vitu vyako fulani hata vifungiwe ndani ya draw. Nambari 50, nambari 42, kujihisi mtamanifu sana mpaka alokuwa mbele yako unatamani kumshika na unashindwa kujizuia juu ya jambo hilo. Bali 43 ambayo tutaishia, kupata hisia muda wote kama pembeni uko na nyoka au atakutokea nyoka, wama ashbaha dhalika. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani wa kijini. Si lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Hichi ni kipimo cha kwanza cha kujua kwamba wewe una taathira za shetani wa kijini. Naomba nikupime kipimo cha pili. Kipimo cha pili, naomba uzibe jicho lako la kushoto kisha unitizame na jicho lako la kulia, na jitahidi unitizame usipepese. Ziba jicho lako namna hii, nitizame kwenye mboni zangu za macho na kuomba usipepese mpaka nimalize kusoma Ayatu Kursi. Nikisoma Ayatu Kursi, jicho lako la kulia likiwa halijapepesa wala halijatokwa na machozi wala hujalisikia kama lina chumvi wala moyo haujakwenda mbio, utakuwa wewe ni salama, na kama ni salama na hizi dalili utakuwa haunazo. Lakini jicho lako la kulia ili kama litapepesa au kuleta athari nilizozitaja, basi kwa mujibu wa wanawachuoni utakuwa una majini wa Kiislamu walioasi ambao wamekuingia katika mwili wako. Tukishamaliza kutizama jicho la kulia, utawacha kisha utaziba jicho la kulia unitizame na la kushoto. Na la kushoto nalo inatakiwa litulizane, lisipepese, lisiendiketi, lisitoe machozi, lisiwashe na moyo usikuende mbio. Lakini ikiwa nalo litasababisha kwenda mbio au kupepesa au kutoa machozi au kifua chako kujaa, basi kwa hakika kwa mujibu wa wanawachuoni utakuwa una majini wa kikafiri, majini wachafu, majini wabaya sana. Na kama macho yako yote yatakuwa yamepepesa, basi utakuwa na majini ya Kiislamu yaliyosilimu, lakini pia utakuwa na majini wa kikafiri. Bila shaka utakuwa na majini wengi, na mpaka hatua ya kupepesa tayari washakuwekea uchawi katika mwili wako. Naomba usipe jicho lako la kushoto, unitizame kwa jicho la kulia, nitizame katika mboni zangu za macho na usipepese. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Haya, badilisha tena, tuje jicho la pili. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kama hukupepesa sema alhamdulillah, na kama umepepesa sema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lakini usijali, leo insha Allah tutatibu hapa hapa, tutaondosha mashetani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tutafanya arruqya shar'iyya na tutapata ufumbuzi pia wa jini mahaba. Fuatilia makta hii leo utapata faida, japo haitokuwa klipu moja, kwa sababu nitakueleza dawa kali za kupambana na viumbe kama hivi. Na hivi sasa nataka ndugu yangu msikilizaji, nikupe utaratibu hapo ulipo, nikufanyie matibabu, waisikilize Qur'ani na uone miujiza mizito ya Qur'ani, uone vile utakavyotapika, uone utakavyopiga kelele, uone viumbe dhalili na wadhaifu hawana ujabari wowote ule. Yeye Allah ndio jabbaru samawati wal ardh, jabbaru sab'i samawati wal ardhi mithlahun, mbabe mwenye nguvu, jabariyatuhu kibriyatuhu ta'ummu fi samawati, mwenye nguvu zote ni Allah, wa anna quwwata lillahi jamia. Kwa hiyo leo viumbe wadhaifu kabisa, viumbe wanyonge, wadhalili mbele ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, majini, utaona namna leo watakavyochomwa moto, namna leo watakavyodhalilika, namna leo tutakavyoona uzito wa kalamullah, uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu hayana mchezo. Kwa hiyo kila jini nafikiri amenisikia ambaye yupo kwenye kichwa cha mtu katika pande ya Amerika, katika pande ya Thailand, katika pande ya China, alokuwa India, na katika ulimwengu mzima, fi watani thani, kila pahali katika biladi shatta. Leo insha Allahu kheri, leo tutapata kupona biidhnillah, na utatoka hapo ukiwa mzima. Kubwa zaidi mimi na wewe ni utaratibu. Naomba nikupe utaratibu, nikupe masharti. Haya masharti yajibu an tawafuruha likulli muslimin wa muslima, kila mmoja atekeleze masharti haya. Masharti kwa msomewa ruqya, kwa yule ambaye anataka kupona uchawi aliorogezewa, uchawi unaotembea tumboni, mwenye zile dalili 43 tulizozitaja. Mwenye kusoma ruqya ni lazima adumu kwenye masharti atakayopewa na msoma ruqya ambaye ndo mimi nakupa haya masharti, na akiyashika atakuwa mwenye kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Utafanikiwa ndugu yangu, na asipoyashika kihakika atakuwa hafanikiwi. Kinachotakiwa kueleweshwa, kinachotakiwa aeleweshwe kwanza, maana ya kupewa hayo masharti, isije akaona amebebeshwa mzigo tu na hatimaye akapuuza. Lazima upate taalimu hiyo. Kwanza uambiwe sababu za mtu kuingiwa na shetani. Naomba nikuambie jambo la mwanzo, kumfanyia ujeuri shetani, kama kumpiga bila ya kudhamiria au kumtemea mate naye akakuingia kwa kulipiza kisasi. Miongoni mwa sababu za kuingiwa sisi na majini, hatuwaoni. Umetoka hujafanya dua, ukamkanyaga jini akaudhika, ukamtemea mate, ukammwagia maji machafu, ukamsukuma na gari lako, lazima akufuate akuingie. Lakini jini mwema anakusamehe, anakupa udhur. Kwani ni muda wa miaka kadhaa nilienda Sumbawanga kumshughulikia tiba dada mmoja wa Kisomali. Wadudu wale walipodhihiri kuzungumza nao, akasema sababu alitutemea mate, tulikuwa tumekaa sehemu. Kwa hiyo kupitia hili hakuna mjanja, ni rehma ya Allah, ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu ya pili, kupenda kufanya maasi, mtu kufanya maovu, fornicate, uzinzi, ulevi, music, club night, kutembea uchi. Basi akikutana na jini asi akamwingia akasema huyu ni mwenzangu, tushirikiane. Kwa hiyo pia kathratu dhunubi wal maasiya, kukithirisha kutenda shari pia kunasababisha watu kupatwa na mashetani wengi sana. Mimi nimekutana na wao, watu wanaotembea na majanaba, kazi yao kuimba muziki, wakilalama kwamba huota ndoto za kuingiliwa au walevi, ni kwamba ameingiwa na mashetani. Lakini pia kuingiwa na shetani kwa njia ya kurogwa. Pia kuna baadhi ya watu wamerogezewa, basi wakapatwa na mashetani. Lakini pia kuingiwa na shetani wa kijini, kumwingia mtu kwa niaba ya kuzini naye, kwa sababu ya kuzini naye. Kwa hiyo mtu anaweza kuingiwa na shetani ili wafanye zinaa. Kwa hiyo jini wa kike atamwingia mwanaume na jini wa kiume atamwingia mwanamke ili wafanye hivyo. So majini wote pia hao wana tabia ya kupenda wanadamu. Pamoja na sababu hizi kwa uchache, nafikiri utakuwa umejua sababu ya kuingiwa kama hujajikinga. Lakini kama ulijikinga kwa Allah na ikatokea hii hali, basi ilipangwa tu kama mtihani kwako ili upate kufaulu. Sasa niseme kinga ya shetani kitabia na kimaumbile, kabla ya kupatwa na baada. Yani kabla hujapatwa na shetani uishi hivyo, na baada ya kupatwa pia uishi hivyo. Wewe ambaye nakusomea hivi sasa na yule ambaye pia hayupo hapa, utoe nywele zote mwilini zisizofaa kufugwa. Hili kwa mtu mwenye majini na asiokuwa na majini. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuamrisha kutoa nywele za kinenani, ametuamrisha kunyonyoa nywele za kwapa. Nywele alhasri ambazo hazifai kufugwa mwilini zinamkaribisha shetani. Na ninavyosema hivi sasa, dada yangu, kaka yangu, mzee wangu, kabla hujakaa kwenye dua yangu hii tukufu, basi naomba ufanye usafi huo. Weka stop kaseti yako, kajitoe kwanza nywele hizi, uwe msafi ili kurahisisha. Kitu cha pili, kutoa makucha marefu. Haturuhusiwi sisi kuwa wachafu. Bunia lislamu ala nadhafa, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mtume anasema jisafisheni vile mnavyoweza. Kwa hiyo mwenye makucha marefu tunamwomba ayatoe, na kama ameweka rangi zisizofaa zikwangue azitoe ili apoe. Lakini pia tusijipambe na mapambo yaliyokatazwa na sheria kama kuchoma nywele kama ilivyokuwa sasa. Kwa hiyo pia kama una nywele za kalikiti hizo, basi hebu rekebisha. Lakini pia tuvae kisheria kama sheria ya stara inavyotaka. Usikae magoti wazi wazi, na mwanaume usikae kwenye kisomo tumbo nje nje, magoti nje nje. Kaa ukiwa umejistiri, tupambane na huyu adui, insha Allah atadhalilika. Lakini baada ya tiba uachane na tabia zote mbovu, tabia za umbea, za uongo, za usengenyi.
Mdomo wako utumie muda wote kumdhukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na usisikilize pia vile vile vitu visivyokuwa na maana kama muziki, isipokuwa muda wako sikiliza Al-Qur'ani. Qur'ani ni tamu kuliko muziki. Ufanye ibada sana baada ya tiba hii, na utoe sadaka. Utoe sadaka, na sadaka nzuri kwa mtu ambaye ameugua mashetani ni saumu. Ukithirishe sana kufunga masiku meupe Jumatatu na Alhamisi. Lakini pia uache maasi na uyatubie na usiyahadithie yale maasi. Na Allah la yuhibbu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi anayejiintroduce kwa madhambi. Usiyahadithie ukasema ama mimi enzi zangu nilikuwa nakunywa kreti nzima kwa siku ya pombe, watu walikuwa wakiniita mimi ndio kifagio chenyewe cha mtaa, nilikuwa natisha. Usiyahadithie, Allah hapendi, na unaingia bado katika dhambi hata kama ni dhambi za zamani. Lakini usikose kusoma suratu Ikhlas, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu tatu na ayatu kursi. Jitahidi sana na kuleta sana istighfar na kadhalika. Baada ya kuyasema hayo, naomba uchukue udhu kisha uelekee qibla, tuanze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu wana istihadha, wa hiya raqdhatun min ash-shaytan. Kuna baadhi ya watu wao hawatahiriki, muda wote wanatokwa na hedhi kwa sababu ya vurugu za huyo jini, au watakaa hivyo hivyo kwa sababu la mahala, no way out, hakuna njia isipokuwa tutasomea hivyo hivyo, kwa sababu hawatakuwa wasafi. Na jini hufanya maksudi ili asikae huyu mtu katika amali hii. Kwa hiyo hawa kwa dharura hiyo wataisikiliza Qur'ani hii inshallah watapoa biidhnillahi alkarim. Tunatia nia kwa pamoja. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuelekea kupitia kisomo hiki cha Sheikh Othmani, ya Arhamar Rahimin, na hasadi mimi, mambo yangu yote yameharibika, na vijicho mimi nachukiwa mpaka na marafiki, mpaka na ndugu zangu, mpaka na wazazi. Nikitenda jema halionekani, bali kila nikifanya zuri na kusudiwa ubaya. Sura yangu inaonekana nyeusi yenye nuksi mbele za watu, huitwa mchawi kiasi ambacho mimi uchawi siujui wala siufahamu una rangi gani. Ya Rabbi, kila nikiapply kazi sipati, na kama watu 10 watapata wote watapata, basi pale ambapo watu wanaambiwa hawapati panaanzia kwangu. Na nikiingia ndani ya kazi sidumu, nikiingia ndani ya ndoa sidumu. Ya Rabbi, mikosi hii kama ni vijicho na hasadi, vijicho vya binadamu na hasadi zao, vijicho vya nyama na hasadi zao, au vijicho vya majini na hasadi zao, au vijicho vya kuingia miji ya watu na shari za miji, au ni vijicho wa min sharri ghasiqin idha waqaba, vijicho vya usiku unapoingia giza lake zito. Basi Mwenyezi Mungu, naomba vijicho hivyo kwa njia yoyote ambavyo vimekuja, na kuomba ya Rahman Rahimin unaondoshee kama ulivyomuondoshea Nabii Allahi Daudi, Nabii Allahi Ayuba alayhi salatu wasalam. Lakini ya Rabbi, mimi na maradhi yasiyopona, maradhi ya tumbo yasiyopona, na maradhi ya figo, na maradhi ya ukimwi, na maradhi tele, ya Arhamar Rahimin, na kuomba kwa sababu Qur'ani ni shifa, nikisikiliza kisomo hiki ya Rabbi, na kuomba uniponyeshe ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, na matatizo ya majini, napandisha hovyo, nadondoka, nazimia, naonekana mwenye kifafa, napayuka, kichwa kinauma upande mmoja, kizunguzungu, kifua kinanibana ya Arhamar Rahimin, mgongo unawaka moto, nikiamka kama nimebeba mzigo mzito, mimba kila saa zinaharibika ya Arhamar Rahimin, napata maumivu ya tendo la ndoa au sijiwezi kwa mke wangu ya Arhamar Rahimin, nimeathirika na majini, nimetembea kila pahala, mashariki na magharibi, namaliza walimu, Mpaka najihisi kukufuru kwamba nikaombewe kanisani na wengine tushakwenda. Ya arhamar rahimin, yote ni kutafuta uzima. Mbebaji wa mzigo ndo anajua uzito wake. Lakini ya arhamar rahim, bado sikati tamaa. Naomba kwa maneno yako mazito, maneno ambayo yameitetemesha mbingu, maneno ambayo milima haiwezi kubeba, maneno haya yaloshushwa na malaika, ya arhamar rahimin, na kuomba niyape sikio, naomba uniponye. Natubu dhambi nilizokuwa nazo, kama dhambi ndo zimesababisha mimi kuingia katika mitihani hii, ukanikadhibikia ya Rabbi mja wako, mpaka hapa hivi sasa nimepata madhila mazito, basi nakuomba unihurumie, kwa sababu hakika ya rehema yako ghalabat ghadabik, imeshinda hasira zako. Na ya Rabbi nakuomba unisameh, kwa sababu msamaha wako ni mkubwa, msamaha wako ni mpana kuliko hata dhambi ambazo nimezitenda. Naomba nikuombe kama ulivyoniamrisha, na ninakuomba unijibu kama ulivyoniahidi. Hakika wewe huendi kinyume na ahadi zako ya arhamar rahimin. Ikiwa utawajibu wacha Mungu peke yao, mimi mtenda madhambi, mlevi, mzinzi, Mungu wangu ni nani? Yuko wapi? Kama yupo haya ni muone. Na imani hakuna isipokuwa ndo wewe uliokuwa peke yako, wahdahu la sharika la, huna mshirika katika ufalme wako na katika uungu wako, ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, weye ungekuwa una sifa ya watoto unazaa, ningekulilia, ningekuambia basi naomba unichukulie kama wanao, niweke sehemu ya wanao. Lakini sifa yako wewe, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, huzai wala huzaliwi wala huna nasaba wala ukoo, uko kama ulivyo, we ni watangu, ni wa milele, huna mwanzo wala mwisho, ya arhamar rahimin, wala huna mfano na chochote. Sasa utaniweka sehemu gani? Na kuomba, najua vipenzi vyako wanaokuomba ni wengi, ya arhamar rahimin, ila tambua katika wenye kuomba nami niko miongoni mwao, na kuomba ya arhamar rahimin unipokelee, uniondoshee uchawi ambao uko mbele yangu, ya rabbil alamin, ya arhamar rahimin. La mwisho, naomba hiyo sehemu uliokaa isije ikawa ilishawahi kufukiwa kichwa cha kondoo au cha mbuzi au cha kuku kwa itikadi za kishirikina. Lakini nakuomba usiwe umevaa chochote talasimu na hirizi, abaki Allah peke yake. Lakini pia hiyo sehemu naomba isiwe na picha ya dhata la arwah, ya vitu ambavyo viko hai, ya arhamar rahimin. Tunaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبل. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Fastaftihim wa hum ashaddu khalqan am man khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'iya Allahi falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. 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 A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasirani. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwar rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin al-azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun.
Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahul asmaul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatatan wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' la najid lahu shihaban rasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Baada ya kisomo hicho, nafikiri hali imebadilika, hali imechenchi, lakini pia kuna baadhi ya majini wametakabur, wameonyesha jeuri kubwa na dharau kubwa. Hawa tunaomba kwanza tuwaadhibu kwanza, kwa sababu tumeruhusiwa kufanya hivyo. Ziko aya za adhabu, ikiwemo Ayatu Kursi, ikiwemo aya baadhi katika suratu Ali Imran, katika suratu Nisa, lakini katika suratu Maida, katika suratu Anfal. Lakini kabla ya kuingia kwenye adhabu hizo, naomba nianze na aya za jini mwenye dharau, kisha baada ya hapo tusome aya ambazo zinamuumiza jini. Lakini yule ambaye hakupata dharau na mkinga kwa Allah, adhabu hii simkute. Ni pia baada ya hapo nitamuita jini katika Uislamu kabla ya kumwadhibu muda mchache hivi punde. Kisha baada ya hapo nitasoma aya chache za kubatilisha uchawi, ili wale majini ambao wanataka kumuondoshea mgonjwa uchawi huo lakini hawawezi, nitawasaidia insha Allahu khairi. Ni aya fupi fupi tu, lakini nitakuambia hivi sasa hii ni aya kadhaa. Tuanze na jini mwenye dharau, lakini pia nichanganye na aya fupi za adhabu Kwanza kidogo nimuoneshe namna gani Qur'ani inaweza ikawaadhibu kwa kiasi kikubwa. Ndugu yangu jini uliotakabbar, tambua sisi Mwenyezi Mungu ametuumba sote akisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, hakuwaumba majini na wanadamu, lengo ni kutenda ibada. Umesahau wajibu yako, wajibu wako, na sisi ni wajibu kwetu tukukumbushe. Kukaa kwenye kichwa cha mtu wala si mambo uliotumwa wala si taklifu kwako. Na ikiwa umetumwa na koo yako ya kijini na familia yako, au umetumwa na wanadamu, tambua siku ya Kiyama, wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzi wake. Wewe mwenyewe utabeba madhambi yako mpaka utafika mbele ya Mola wako ukamzungumza naye amama Allah bighairi tarjuman, uso kwa uso na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu wa kutafsiri. Utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah anasema hawaadhibiwi watu mpaka wapate ujumbe. Tunaomba tukukumbushe kwa njia njema tu, na wala sisi hatupigani na wewe, kwa sababu wewe unatuona, sisi hatukuoni, na hatuna uwezo wa kukuua. Anayeua ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hoja zenye kufaa, kama una takabur basi zuia maneno haya ya Allah anayoyazungumza yasikuunguze. Umekaa kwake muda mrefu sana, umeharibu sana mimba zake nyingi sana, umemsababisha anaishi kwa maumivu, umempa mpaka ashalalia, maradhi ya stroke. Kwa kweli umefanya majanga mengi mpaka haonekani thamani mbele za watu, umemchelewesha, umemhusudu, hatendi ibada vizuri. Basi nawe huu ni wakati wako, pokea aya mbili za dharau na pokea aya kadhaa hizi, aya za adhabu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ewe Allah ulioteremsha maneno mazito haya ukayaweka katika kitabu chako kitukufu, kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho tibyanun likulli shay'in ila yaumil qiyama, ni ubainifu wa kila kitu. Na kuomba ya Rabbi, zinaposomwa aya hizi, kwa sababu yeye kashatutesea mtu wetu muda mrefu sana, na yeye ateseke, aungue, aone siku nyingine watu wa dini hii si watu wa kuchezea, aone kuingia binadamu ni sehemu ya matatizo. Ya Rabbi, kwa karama na sharafa ya Qur'an, ambayo Qur'ani uzito wake ikitiwa ndani ya mfuko wa ngozi ukichomwa motoni hautoungua, kwa uzito wa maneno yako mazito, na kuomba ya Rabbi, kwa aya hizi zimyeyushe jini huyu. Kama utamtumia radi, kama utamtumia malaika, mdhalilishe, mchome, mtie adabu, mvunje vunje viungo vyake ya Rahman Rahimin. Lakini tunakuomba usimvunje sana mpaka akashindwa kutoka katika mwili huu, lakini kidogo ni haki yake adhabu, na adhabu ambayo tutaipendekeza pia iwe sababu ya kutubia na kumkhafifishia madhambi yake ya Arhamar Rahimin. Pokea aya za adhabu wewe ambaye una miaka 15, una miaka 20 katika mwili wa kiumbe huyu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'an. Ya'lamu ma taksibu kullu nafs wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim.
Wailun likulli affakin athim, wailun likulli affakin athim, wailun likulli affakin athim. Yasmau ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran, thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim, fabashshirhu bi'adhabin alim, fabashshirhu bi'adhabin alim. Yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya, inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Umeona sasa adhabu ulioipata, au turudie tena kwa adhabu hii sasa? Kwa sababu ya adhabu hii, kwa sababu hatuna ugomvi na wewe wala hatuna ubaya na wewe, isipokuwa sisi na mgonjwa tunashirikiana kukushtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa dhulma unaoitenda. Sasa hivi sasa baada ya adhabu hii usije ukaja kufa bure kwa maneno mazito ya Qur'ani. Tunaanza kusoma aya za shifa, na shifa hii kama umetubu kwanza wewe mwenyewe upoe kwa adhabu hii, lakini sambamba na shifa hii inshallah khairi, na kuomba ufungue sihiri ili hiyo sihiri uondoke nayo, usimwache na sihiri. Lakini uchawi huo kama hujaondoka nao, basi akienda haja autoe haja kubwa au haja ndogo, au autapike uchawi huo kwa kusoma aya hizi za shifa, aya hizi za tiba. Na wewe mgonjwa nawe shika tumbo lako, shika panapokusumbua, upokee uponyaji na muujiza wa Al-Qur'an Al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qatiluhum yu'adhibuhumullahu biaydikum wa yakhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, fihi shifaa'un linnas, shifaa'un linnas. Inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin.
Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa 'alayhim 'ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Hizo ni aya za shifa, ni aya za uponyaji. Mwenyezi Mungu amponyeshe mgonjwa wetu. Lakini wakati huo huo bado, kwa sababu hatuja kuamrisha utoke, tunaomba kuongea na wewe maneno mawili matatu. Na imani hakuna jini bubu na ni kiburi tu, na unaongea kwa ishara. Kwa hiyo nazungumza na wewe kupitia mgonjwa, utatumia mdomo wake, utake ustake utazungumza insha Allah, kwa sababu nitazitaja aya za kumtaka jini aseme na tutahojiana si kwa ubaya mawili matatu. Fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Sikiliza au msikilizisheni mgonjwa aya za kumzungumzisha jini huyu ili tumpe haki ya kumsimlimisha biidhnillahi alkarim. Lakini pia kuna mwingine nimemsomea anasikia tu kuchoma choma vitu, lakini jini wake amejificha. Nitachanganya wakati huu na aya za kumhudhurisha jini aliyojificha. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Kwa hiyo hapo ulipojificha, wallahi wabillahi watallah, kwa aya hizi utatoka utake ustake biidhnillahi alkarim. Nitakuhudhurisha kwa aya hizi na nitakutaka useme na utasema, ndugu yangu, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndo ujue hii ndo Alquran Alkarim, na ndo ujue siku nyingine alokutuma alikudanganya, tena alikughuri kwa kukuahidi akupe njiwa, na nyinyi ni jini 10, nyie mnaenda kutoa roho ya mtu kwa njiwa mmoja, mtagawana vipi? Kwa nini hamfikirii kwanza hata kabla ya kutenda? Binadamu ana matatizo, siku nyingine usipende kuvamia binadamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين.
Watuni muslimina, watuni muslimina, watuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Waj'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Walaqad alimat aljinnatu innahum lamuhdharun wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka umeshaitikia salamu. Naomba ndugu yangu jini, sihitaji mazungumzo ya fitna na wala sijakuambia uniambie umetumwa na nani. Manake mkiona mshashindwa sasa mnaondoka, angalau mtuachie fitna tuanze kuashumiana na kudhaniana vibaya, wala sijakuuliza alokutuma ni nani. Sikiliza ninayoyazungumza. Swali langu la mwanzo, hembu nieleze nia yako ya kuingia katika huu mwili. Nini nia yako? Bila shaka utakuwa umenituma kwamba umekuja kuua. Ni kiti unampenda, huna pa kwenda pengine. Sasa nataka nikuambie nia zote ni batili. Mwenyezi Mungu hajaamrisha mahusiano kati ya binadamu na jini, ni haram mutlaqun. Kwa hiyo kwa jambo hilo tutakutaka uondoke. Jambo la pili, tunakuomba utueleze umekaa sehemu gani katika mwili wake. Umekaa kichwani, umekaa miguuni, uko tumboni mwake? Lakini jambo jingine utanieleza ulipokaa, na wagonjwa watasikia na watakuja kunieleza kwa mlango wa nyuma. Lakini nataka mniambie mko wangapi, mniambie majina yenu, mniambie rangi zenu, na je, ni Waislamu au ni makafiri? Si Waislamu. Tunataka majibu hayo, naomba yaelezwe na tulomzungukia mgonjwa yaandikwe pembeni, iko faida yake na ziko dawa zake. Sababu hizo zote, ewe jini, zote hizo ni batili. Lakini sasa ilikuwa nikuite katika Uislamu kabla ya kukuadhibu, lakini wacha nsizisome aya hizi. Lakini nikuambie tu, Uislamu hauna uchoyo. Hivi sasa wewe ukiamua kuslimu, japo mgonjwa wetu umemuumiza siku nyingi, tutakusamehe kwa pamoja na utakuwa tayari ni ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi mengi sana. Lakini ukitoka, nenda katika maskani yako, usimuingie tena binadamu mwingine, ni dhambi kubwa. Iko siku sote tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, iko haja tena kukusomea aya za kukuhofisha kifo? Naomba nifanye mambo mawili ili nipate kufunga kwanza dua hii. Jambo la mwanzo, kabla sijakuamrisha sasa utoke, jambo la mwanzo nafikiri kwa ruqya hii ushakubali kutoka, lakini unaogopa kwa sababu ulitumwa weye, na pengine ulitumwa na familia, umelinda maslahi ya familia, na ukirudi watakumaliza kwa sababu viongozi wako wamekutuma. Naomba nikutamkishe Ayatu Kursi ili iwe ni ulinzi kwako na hata kwa mgonjwa. Isome Ayatu Kursi jini hii, jini wewe ninayoisoma nifuatishe. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Insha Allah hutoguswa na jini yoyote na usiogope. Sura hii nimekupa ulinzi, lakini pia nimekusomea kwa sababu pengine umevunjwa vunjwa na visomo hivi vya Allah, Qur'ani yake miguu, sasa huna uwezo wa kutoka. Sasa ndio maana nikakusomea ili angalau usahilishiwe, kwa sababu hatuna ugomvi na wewe kama tulivyosema, lakini kama utatubu na hutorudi tena kwa mgonjwa huyu.
Naomba nikuamrishe njia za kutoka. Naomba nikuamrishe sasa utoke. Naomba hapo ulipo, kama nilivyokwisha kusema awali, usiondoke ukawa hujafungua kile kizazi chake ambacho ulimfunga. Ninavyozungumza hivi, naomba fungua fuko la uchawi katika uzazi wake. Najua umeua macho yake, nuru ya macho haoni, lakini viini hospitalini vinaonekana ni vizuri. Hizo chupa na uchawi ulioweka katika macho yake bibi huyo, tunakuomba hapo ulipo vifungue kwa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Ukiogopa siku roho yako itakapotoka ukirejeshwa kwa Mola wako. Lakini pia kwa sababu wewe ni jini mahaba, ushamvunjia ndoa zake nyingi, umekaa katika kifua chake mpaka akahisi kuna nyama, kumbe unamtia ghadhab na kumchukia mwenza wake. Naomba sihiri ulioiweka katika anaq, katika shingo yake, naomba uifungue mpaka sasa kile kitu kinachoitwa dhiki na yeye kulia bila sababu kiondoshe. Lakini pia umeharibu sura yake, kila mara inabadilika, inakuwa nyekundu, inakuwa njano, inakuwa mbaya, inakuwa inatisha, hata akijitizama kwa kioo haoni. Na kuomba sihiri hiyo ibatilishe, iondoshe. Lakini pia kuna vitu vinamtambaa mgongoni, vinatambaa kichwani, na wewe unajua, na uchawi ni haramu, tena ni ukafiri mkubwa. Sasa sihiri hii iliyokuwa sumu, naomba uiharibu mwenyewe kwa khiari yako, ndugu yangu jini ambaye unanitizama. Lakini sambamba na hilo sasa, ukishamaliza kufungua sihiri uloweka miguuni mwake mpaka huyu bwana anapata moto, ana usingizi usiku, haya mambo yote umemfanyia ufedhuli huu kwa kutumwa. Tunaomba sasa ni wakati wa kuondoka. Usiondoke bila kufungua mizigo. Sasa naomba twende pamoja na mimi katika njia ya kuondoka. Naomba uondoke njia yoyote, lakini njia moja tu usiitumie. Naomba usiondoke katika macho yake, hasa akiwa mtoto mdogo, kwa sababu ukiondoka katika macho yake utamwachia taathira mbaya. Kila atapopita ataona ndugu zako majini mubashara, utakuwa unamfedhehesha, utakuwa unamtisha huyu. Kwa hiyo usiondoke katika macho yake kabisa. Hilo nimekuonya, mche Allah, usimwachie kilema. Naomba usiondoke, maana kuna ile nikiondoka naacha kilema. Hapana, utaondoka kwa wepesi, na anayekutoa wala si mimi, ni Allah. Kama humuogope Allah, takaburi usitoke, afu uone nini baada hapo, nini kitakachofuatia. Sasa nakuomba utoke kwa njia zifuatazo. Utoke kupitia mikono yake kama itakuwa rahisi kwako, kwenye kucha zake. Lakini utoke kama uliingia kwa hewa, toka kwa njia ya hewa kupitia mdomo wake au pua yake. Lakini pia wengi hupenda kuondoka kupitia miguu, basi nakuomba vile vile ufanye hivyo. Lakini wewe nilozungumza na wewe, naomba usiondoke, wewe uondoke mwisho. Kama ana majini 100, ana majini 9, mshike mmoja baada ya mwingine bila kujali, mfukuze. Allah atakulipa kwa kazi hiyo. Jitahidi sana ewe jini. Haya, sasa naomba ukamate miguu yako, kamata miguu yako, muda wa kuondoka umefika. Kamata miguu yako, usisikitike pale Mwenyezi Mungu anakokupenda hukuletea kheri kama hizi. Basi katubu, kasali, ufunge, ulie, usirudie tena udhalimu huu. Ewe jini Makata, ewe jini Ummu Subiani, ewe Ruhani, ewe jini Janu, ewe jini Ad-Dukhan, na majini wote wenye idadi ya koo 200 ulioingia katika mwili wake, kama uliingia kwa njia ya hewa, uliingia kwa njia ya ndoto, uliingia alikukanyaga, epusha visasi vyote, anza kuondoka katika mwili wake, uache mwili kama ulivyo. Basi tena irudishe akili yake, asiwe kama mwendawazimu kwa sababu ya fitna zako wewe. Aya, tunakuomba uondoke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anza kuondoka, na ninakuomba ukiondoka toa salamu, iwe ni ishara ya kuondoka. Haya, tunaanza na jini nambari 1, wahid, 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3. Bismillah. Usijali, usione uchungu, hii si mali yako. Mali yako ni kutenda ibada, ndugu yangu.
Angalia usije ukarudi kwa Allah sifru yadaini. Muogope Allah, Allah anakuona, malaika amekuzunguka, utapatwa na balaa kama tutakuapiza, kwa sababu wewe umetudhulumu. Haya, bismillah bismillah, usijali alokutuma wala usirudi kwake. Ya Allah ya rijali, toa salam, toa salam, toa salam, twende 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 twende, bismillah bismillah, toa salam, bismillah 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 ya rijali. Allah, peleka idhlali, peleka shifa, peleka moto, peleka nusura yako. Ya Allah, tumeomba kupitia kitabu chako kitukufu. Ya Allah, mpeleke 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 mpeleke, aangamizwe kama anakuwa mzito. Haya, bismillah bismillah. Haya, twende mwingine, twende mwingine, anayefuatia mwingine, mwingine, hakuna kubaki, mwingine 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 mwingine. Ya Allah, haya twende mwingine, watatu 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 watatu. Haya twende na wanaofuatia wote. Barakallahu fikum, Allah kuongozeni na akupeni amani katika maskani yenu. Msirudi, tutakutana na nyinyi siku ya Kiyama. Wajazakumullahu khaira. La mwisho, ndugu yangu Muislamu, yule ambaye ana jini wengi nafikiri bado hawajatoka, na msogezeni mtu apate kutapika uchawi huo kwa haraka haraka. Nimechoka sana, nimechoka sana na nimechukua muda mrefu. Kama nilivyosema, klipu hii haitokuwa ndefu sana, lakini maneno haya mtayarudia, naomba muyaandike na mimi mtabakia kuniombea dua. Andikeni vitu hivi kwa haraka haraka, andikeni vitu hivi kwa haraka haraka ili nipate kukoma. Vitu hivi kwa haraka haraka, yatafutwe majani ya mkunazi, vitafutwe vitunguu saumu. Yani nikutajie baadhi ya dawa, ni nyingi, naomba nitaje dawa moja tu. Chukua haba sufa, chukua harmali, chukua haba sauda, chukua sufa nyeupe, chukua bakalhadi, chukua manemane, chukua uzile, chukua shomari, chukua habati rihan, chukua udinadi, chukua karkam, chukua ulinjani, chukua halilinji, chukua filfil, chukua alihamza, chukua sakabanji, chukua kamun aswad, chukua kamun abyadh, chukua zamda, chukua watu, chukua khardal, chukua gilgilani, chukua darul filfili, chukua karafuu, chukua pilipili manga, chukua tangawizi, chukua halititi, chukua dalasini, chukua zatari, chukua pamoja na maua waridi. Haya ukiyachukua haya, tengeza insha Allahu kheri dawa. Lakini pia dawa ya kufukiza unaweza ukachukua pia vile vile dawa zifuatazo: kibiriti, upele, sandarusi, alititi, karafu maiti, mruturutu, miasi, mietisaila ile tumbo tumbo za samaki zile, lakini shubiri nyeusi Mtume kaisifia sana ni tiba, lakini bakal hadi na manemane kwa pamoja, pamoja na mwingajini na msaka uchawi na mkunazi, changanya kwa pamoja, hii itakuwa ni dawa ya kufukiza. Kwa haraka haraka zinapatikana kila pahala madukani. Changanya hiyo ya kwanza ifanyike kula. Lakini nami nimezikusanya dawa hizo ambazo zinapata pisi 8, dawa kwa ajili ya mashetani hao, kwa ajili ya mgonjwa. Kuna dawa ya mwanzo inaitwa sihiri wa shiqiyu powder, lakini kuna dawa ya pili inaitwa ibtwalu sihiri, kuna dawa ya tatu inaitwa wikayati kwa kinga ya nyumbani, kuna dawa ya nne ambayo kuondosha hasad inaitwa sihiri wa shiqiyu powder, kuna dawa ya tano kutapisha uchawi inaitwa mukhallatun, kuna dawa ya sita inaitwa bakal had, imeitwa dawa ya zile zilizochanganywa na imechanganywa hivyo. Lakini kuna sihiriyu ashiqiyu massage, mafuta yaliyosomewa dhidi ya vitu vinavyotambaa tambaa na kuendelea. Na dawa yetu ya mwisho kali kidogo inaitwa adhihabu rijza shaitani, kuondosha uchafu wa shetani. Ni tembe hizi ambazo zitakusababisha kupata choo laini au kutapika au kutokwa na jasho. Insha Allah, kaa mara kwa mara kwenye kisomo hiki, halafu tumia dawa hizi kwa wakati mmoja, halafu mtegemee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Hayo yote tunayofanya kwa dunia yetu na kwa sababu ya akhira yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aniongoe mimi pamoja na nyinyi. Baada ya hapa niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.